Matukio Live TV habari.
Katika mpango wa bajeti ambapo tunazungumzia mradi wa maji, ujenzi wa mradi wa maji Mzenga Maneromango ambao unahusisha vijiji 19. Fedha iliyotengwa milioni 200 kama na saba. Sasa mradi unaanzia Mzenga unakwenda Maneromango. Swali langu, je, pale Mzenga kuna chanzo gani cha maji ambacho kinaweza kikasupply katika maji katika vijiji vyote 19?
Upatikanaji wa maji kwenye kijiji cha Bembeza haulingani na kijiji cha Marui Ngwata, lakini Bembeza imepelekewa kisima kirefu cha maji. Leo hii watu wa Marui Ngwata wanaenda kufuata maji Bembeza. Hali ya Marui Ngwata hailingani na ile ya Marui, ile ya Bembeza pale, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna haja ya kushirikisha watu. Kuna maeneo yana shida kweli na kuna maeneo yana unafuu. Kwa wastani kata ya Msanga. Kata ya Msanga ina asilimia karibuni ya 60 wanapata maji. Lakini kama kata ya Marui hata 30 hupati. Ukiondoa kile kisima cha Joketi, mji mzima wa Marui kisima kimoja. Alafu kule kwenye hiyo huduma unapeleka kisima kile.
Kwa hiyo katika mwaka wa 2023/24 ambapo utekelezaji wa usanifu utafanyika kwanza katika hivyo vijiji 19, pia katika huo mpango tutakuwa na ujenzi wa huo mradi baada ya kufanyika usanifu, ambao usanifu utafanya na mtaalamu ushauri, lakini utekelezaji wake tutaufanya katika hatua. Kutakuwa kuna fezi ya kwanza, fezi ya pili, kwa sababu mradi ni mkubwa, kusema utekeleze wote kwa pamoja kwa miradi mingine bajeti itabana, na ndio maana tumesema ukiona hapa milioni 207 ina maana tutaenda kwa hatua, tunaweza kwenda nao mpaka 2024. Katika upande wa Bwembwela, kabla awali ilikuwa ni maji kwa mseleleko kwenda Bwembwela, lakini kuna baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa vinatakiwa kufikisha maji yalikuwa hayafiki. Kwa hiyo tukaweka kubusti, yani maji kuyapampu kufika Bwembwela, lakini mabomba